Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya 16 min adabil islami fi istikhdami wasaili al-i'lam ni kuchunga neno ambalo utamwambia yule unampigia simu, kwa sababu kuna maneno mazuri na maneno mabaya, kuna maneno ya kufurahisha, kuna maneno ya kuudhi. Mtume atuambie sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote mwenye kumwamini Allah na siku ya Kiyama aseme neno la khairi au anyamaze. Kwa hiyo kabla hatujapiga simu, hatujampigia ule tunataka kuzungumza naye, tufikirie hali iliyotokea inaweza ikaongeza shida ama haileti shida. Je, atanifahamu ama hanifahamu? Ukiona kuwa utamwambia neno zito, basi simama, ngojea, tafuta hali nyingine, kwa sababu neno linaweza likamvunja mtu au likamjenga mtu. Falkalimatu tayyibatu kainun hayy, neno zuri ni kiumbe hai, yataharaku baina almauta fayuhyihim, hutaharak baina ya wale waliokufa kifikra, kimawazo, kimaendeleo, ikawahuisha neno kama hili. Walkalimatu tayyibatu kainun hayyun yataharaku baina alyaisina, na vile vile ikatembea ikataharak baina ya waliokata tamaa, fayuqidu amalahum, ikawanyanyua hisia zao na fikra zao na kuwainusha amali yao na matarajio na hope zao, wakaona kumbe maisha ni mapya, tuweza tukaanza tena maisha mapya, kumbe kuna mustakbal kama huu kwa neno lako zuri tu. Alkalimatu tughayyiru masara alkafir min an-nar ila aljanna, humbadilisha masafa ya mtu aliyoelekea motoni akapelekwa peponi kwa kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Basi tuwe na maneno mazuri, maneno ya bishara, maneno ya kufurahisha. Falkalimatu nurun wa ba'dhu alkalimat quburun, neno ni nuru, ni mwangaza, ni furaha, ni inshirah, ni amal katika moyo wa mwanadamu wa kumfungulia maisha yake na akaona future yake kupitia neno lako. Lakini baadhi alkalimat quburun, na baadhi ya maneno ni quburun. Unaweza ukamtia mtu katika kabri lake, yani kwa kumwambia neno tu akafikiria kwa mimi afadhali nisingekuwepo katika maishani mwangu haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na maneno mazuri. Ndio hapa nakumbuka kuna kisa kimoja kilitolewa upande wa university za Amerika. Mwalimu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Mwanafunzi akamuuliza swala. Katika kuzungumza kwake mwalimu akamwambia, wewe unapiga ngoma unazungumza? Kwa sababu alikuwa mlimi wake mzito maskini. Yule kijana akanyongeka, akasikia vibaya. Kwa sababu gani? Ameambiwa neno lile la kufanya istihzai mbele ya wanafunzi wengi, watoto wa kike, wa kiume, wote wako pale. Akatoka pale hali ya kuwa ni mnyonge, hakuonekana tena. Baada ya siku mbili tatu kuuliziwa, ashajinyonga. Kufuatiliwa tarehe yake, kumbe yeye kabla ya suala lile ilikuwa na masala mengine behind. Kufuatiliwa, alipatikana accident na wazazi wake, akaokoka peke yake. Lakini katika hali ya kuokoka aliwaona wazazi wake wakichomeka mbele ya macho yake. Kwa mshtuko, fafaqada saitarata ala alkalam, akakosa control, yani ulimi wake ukawa hauzungumzi tena kwa mshtuko aliopata. Kwa hiyo hatujui hali za watu, tusiwaambie maneno tu, hatujui watoka wapi, hatujui waliishi vipi, hatujui background ya ule mtu yuko vipi. Ndio ule mmoja alimwona mzee yatembea tembea awar tongo, jicho moja hana, akamwambia angalia tongo, akamwambia mwanangu, jicho hili lilipigwa katika vita na nikajitolea mimi lipigwe katika vita ili wewe uje upate kuona ulimwengu kwa macho yako mawili haya. Kwa hiyo tuwe na maneno mazuri inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin jututhat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Mwenyezi Mungu atupigia mfano mzuri sana hapo. Kwa neno zuri ni kama mti mzuri ambao kwamba umekita ile mizizi yake kwenye ardhi na matawi yake yako mbinguni, hutoa chakula kizuri au hutoa chakula chake kwa idhini ya Mola wake. Huu ni mfano wa neno zuri. Na mfano wa neno baya ni kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar, ni kama mti ambao kwamba ni mwovu uliomoka kwenye ardhi, ambao haukukita tena kwenye ardhi, yani haupo tena, ni kama uliokufa. Ndio neno zuri ukimpatia mtu, yule mtu anatembea na shajaratin tayyiba, kazi yake ni kutoa matunda mazuri tu. Al-Imam al-Bukhari asema kilichonifanya mimi nikatunga kitabu au kukusanya hadithi sahihi nikafanya niliyofanya ni neno la mwalimu wangu nilipomsikia. Mwalimu wake alisema kitu gani? Mwalimu wake alisema katika wanafunzi, akasema lau akapatikana mmoja akawa atatengeneza kitabu cha hadithi lakini kiwe ni sahihi, akusanye hadithi sahihi, itakuwa amefanya jambo la maana. Asema Bukhari, likaingia katika moyo wangu, ndio nikaenda nalo mpaka nilipofikia hapa. Sasa mfano wake ni kuwa lile neno kashajaratin tayyiba ni neno limeingia katika moyo wake. Kwa hiyo yeye ndio ameshakuwa ndio shajaratun tayyiba, anakwenda nalo lile neno. Asluha thabitun, lile neno limekaa katika moyo vizuri, limestakiri, halitoki, lafanya kazi. Wa far'uha fi sama, kisha likatoa faida kwa kutoa vile vitabu vikaenea katika ulimwengu mzima. Tuti ukulaha kulla hinin, kitabu kama kile au kazi aliyoifanya hutoa matunda kwa kuwa watu wasilimu, watu wakaona haki, watu wakafuata hadithi, watu wakaelewa. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kwa idhni ya Mola wake. Lakini mfano wa mtu ambaye kwamba baada hapo Mwenyezi Mungu akasema wadhribu Allahu al-amthal, mpaka mwisho, kisha akasema wa mathalu kalimatin, mfano wa huu mti mwingine ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba ameambiwa neno ovu, lile neno ovu likamfanya yeye badili kuwa ana far'a fi samaa au akawa ana kitu kinachotoa matunda, akawa hana chochote. Kwa sababu gani? Hana mala min qarar, hana nguvu, ni mtu aliyekufa kwa sababu ya neno, na neno linaathiri moyo. Ndio maana afadhali mtu mpige kuliko kumwambia neno, kwa sababu neno labakia, halifutiki neno. Na ndio maana moyo unabeba mambo makubwa makubwa. Lau ungekuwa moyo uweze ukazungumza, basi watu wangekimbiana. Ndio ule Ahmad Shauqi asema, walau khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala aladhaba, lau moyo ungeumbwa kutokamana na material ya chuma, basi chuma ni kitu ambacho kwamba ndio kitu kizito duniani. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, ba's shadid katika hii chuma. Lakini huyu bwana asema lau nyoyo zingeumbwa kutokamana na hiyo hadidi, basi lama hamalat, haingelibeba adhabu inayobeba nyoyo za kawaida. Kwa hiyo tuchunge maneno yetu kabla hatujazungumza, tufikirie tutakalolizungumza kabla hatujalitoa insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.